Kwanza awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, lakini pia kupata fursa kama hii kutoka redio hii TaaBoraFm. Tunaposema ukomo wa adhabu kwa mahakama ya mwanzo, maana yake ni kwenye yale makosa ya jinai mahakama ya mwanzo imefungwa kupitiliza labda adhabu fulani, kiwango fulani cha adhabu. Sasa najua watu huenda wakawa wanafahamu, lakini wengine huenda wakawa wafahamu. Kwa kifupi ni kwamba mahakama ya mwanzo ina uwezo kwa kesi zote isipokuwa zile ambazo zinaangukia kwenye sheria moja ambayo inaweza ikampa hakimu mamlaka ya kufunga zaidi ya kifungo hiko ambacho kina ukomo. Mahakama ya mwanzo ina uwezo wa kumfunga mtu mpaka mwaka mmoja yenyewe, yani yenyewe mpaka mwaka mmoja gerezani. Lakini kifungo chochote kinachozidi miezi 6, yani tuseme miezi 6 na siku moja mpaka miezi 12, yani mwaka mmoja, lazima ipate ridhaa kutoka mahakama ya wilaya. Yani hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya lazima aidhinishe adhabu hiyo. Kwa hiyo hakimu wa mahakama ya mwanzo anaweza kumpa adhabu mtiwa hatiani au mshtakiwa mpaka miezi 6 yeye kama yeye bila idhini ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya. Lakini kinachozidi miezi 6 siku moja, miezi 6 na siku moja mpaka miezi 12 ambayo ndio ule ukomo wa mahakama ya mwanzo, basi inapaswa apate ridhaa kutoka kwa hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya.
Umezungumza kuhusiana na uwezo wa kutoa adhabu kwa mahakama ya mwanzo kwamba ni kifungo labda ambacho ni cha mwaka mmoja, uwezo wake ni kutoa mwisho mwaka mmoja, sio?
Ndio.
Lakini umezungumza kwa makosa ambayo yana mshtakiwa ama mshtakiwa akifikishwa mahakamani, kama kesi yake inataka adhabu itolewe kuanzia miezi 6 na siku moja mpaka mwezi wa 12 mpaka apate ridhaa kutoka kwa hakimu mfawidhi.
Ndio, mahakama ya wilaya.
Sasa mahakama ya wilaya. Sasa mimi hoja yangu ni kwamba kwa nini kama mahakama ya mwanzo ina uwezo wa kutoa adhabu ya mwaka mmoja, lakini kama adhabu inaanzia miezi 6 kuendelea mbele lazima ipate hakimu apate ridhaa kutoka mahakama ya wilaya. Kwa nini? Kwa sababu huku kuna uwezo wa kutolewa mwaka mmoja miezi 12, lakini kwa nini tupate kibali tena kutoka katika mamlaka nyingine?
Hayo ni maelekezo ya sheria. Sasa waliokuwa wakitunga kwa kipindi hiko basi walikuwa wana sababu zao na busara ambayo iliwaelekeza wafanye hivyo, labda mpaka watakapobadilisha. Lakini kwa sasa sheria imetaka hivyo kwamba kinachozidi miezi 6 mpaka miezi ile 12 ambayo ni mwaka mmoja, basi wapate ridhaa. Sheria imetamka hivyo. Kwa hiyo waliotunga kwa kipindi hiko wakati natungwa, basi walikuwa na sababu mahususi kufanya hivyo. Lakini kumbuke, ndio maana nikasema kuna sheria nyingine ambayo hiyo sasa haitahitaji ridhaa wala kibali kutoka mahakama ya wilaya. Kuna sheria ile ya ukomo wa niseme, tunasema, najaribu kutafuta maneno ya Kiswahili mazuri. Kuna sheria inaitwa Minimum Sentence Act. Kwa makosa yote ambayo yanaangukia kwenye ile, ni kama vile sheria ambayo imeweka ukomo wa chini, kiwango cha chini ni hiki.
Ukomo fulani, we bwana, kiwango cha chini kinatakiwa kiwaje?
Yaani imeweka tu kiwango cha chini. Kwa hiyo maana yake unaweza ukazidi. Sasa kwa makosa ambayo yanaangukia kwenye sheria ile, mfano kosa mojawapo ambalo linajulikana sana ni wizi ule wa mifugo. Inaangukia kule kwenye ile sheria ambayo imeweka ukomo ule wa chini. Sasa mahakama ina uwezo wa kumfunga kulingana na ile sheria iliyoweka. Kwa hiyo zaidi ya mwaka mmoja inaweza kufanya hivyo mahakama ya mwanzo.
Mahakama ya mwanzo inaweza ikatoa adhabu
Kule hata kama ni miaka 7 inaweza kumfunga mtu hata miaka 7.
Na ile.
Kwa sababu makosa, sheria ile iko tofauti na haya makosa mengine yote.
kwa hapo kwamba yani inaweza ikamkadiria tu bwana, tumpige mvua 2 ama mvua 7 zinatosha kwa huyo wenye makosa au wenye makosa ya wizi wa mifugo.
Kwa mfano ile sheria imesema kiwango cha chini ni hiki. Sawa? Miaka 2. Sawa? Lakini Labda mwisho ni 20. Kwa hiyo wewe unaweza ukacheza hapo kati 20 mpaka
Katikati hapo.
Yaani kama hakimu anakubetia hii.
2. Kwa hiyo
Ina maana
Anacheza na wewe kwenye mstari wa equator.
hakuna kubeti.
kwamba hiyo sheria ni yani busara za hakimu
Ndio, ambazo ni busara za kisheria pia, sio busara za kipombe.
za kisheria kwamba nikiangalia kwa
Kwa kosa lako kwa ng'ombe 9 ulioiba.
kosa hili miaka 6 unaenda.
Ndio.
Ay, Hakimu Mdoe, tufahamu sasa, kuna tunazungumza kuhusiana na ukomo wa adhabu. Tuangalie labda ni makosa gani ambayo yanasikilizwa kwenye mahakama ya mwanzo na adhabu yake huwa inatolewa, kwa sababu ukisema ni ukomo wa adhabu ina maana unaendana na makosa ama yale ambayo mtuhumiwa anaweza kukutwa nayo. Ni makosa gani ambayo mahakama ya mwanzo inayashughulikia na adhabu zake huwa inatolewa, lakini pia ni makosa gani ambayo mahakama ya mwanzo haina uwezo wa kusikiliza makosa hayo ama tuhuma hizo ama mshtakiwa ambaye amekutwa na makosa hayo. Ni makosa gani ambayo hayawezi kusikilizwa pale na haina ruhusa ya kuweza kutoa adhabu mahakama ya mwanzo?
Kama ilivyo ada, mahakama ya mwanzo inapata mamlaka yake kutoka kwenye fungu la 18 la sheria ya mahakimu wa mahakama. Kuna sheria inaitwa sheria ya mahakimu wa mahakama, yani ni Magistrate Court Act. Najaribu kutafuta Kiswahili chake ambacho ni kwa ni sheria ya mahakimu wa mahakama. Sawa, kwa sababu tunajua kuna kule juu ambako kuna mahakama kuu, hii haiwahusu. Ni sheria ya mahakimu wa mahakama. Fungu la 18 limetoa mamlaka mahakama ya mwanzo kusikiliza mashauri ya mirathi, mashauri ya jinai, mashauri ya madai ambayo yameelekezwa kule ni ya namna gani. Lakini kwenye jedwali la kwanza ndio limeorodhesha makosa yote ya jinai ambalo mahakama ya mwanzo ina uwezo wa kusikiliza. Kwa hiyo kule kwenye hilo jedwali imeorodhesha makosa yote kama nilivyosema, kuanzia fungu lile la 84 la sheria hiyo. Labda kwa kuyataja tu kwa sababu ya muda nitaje tu baadhi. Kuna 84, kuna 89 inaangukia kwenye lugha ile ya matusi, sawa eh? Kuna 85 na 86 ambayo ni kuzuia kwa nguvu kupigana au mapigano yale ya hadharani, 87, sawa eh? Na kuchochea, kuna watu wale wanapenda kuchochea watu wapigane, uchochezi, yani mtu ile uko pembeni huko
Bwana, kwani atakufanya nini huyu?
kule kuchochea lile ni kosa, ni kwa sababu tu hatufahamu.
Kumbe ni kosa hilo kwamba anashika mchanga anaweka hapa, piga hapa.
Weka hapo. Wanapenda kweli. Kwa hiyo yapo kuna hiyo 89 ambayo nimesema ni lugha chafu, lugha unaweza kusema ya matusi wakati mwingine na nini.
Ndio.
Lakini ukiacha hayo makosa mpaka kujeruhi, kuna yale kujeruhi kule kawaida, lakini kuna kule kujeruhi ambako kunaleta unakuwa umemdhuru mwenzio. Yote hayo yanaweza kusizwa. Lakini pia kuna kosa lile la kuvunja nyumba ambayo naweza kusema ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo mahakama ya mwanzo inasikiliza. Kuvunja nyumba, kuna ile kuvunja nyumba mchana na kuvunja nyumba usiku ambayo yana adhabu tofauti. Sawa eh? Kuna miaka 14 nafikiri na 20 ile ya kule ya usiku.
Sawa.
Yaani kunaweza kuvunja nyumba mchana ni tofauti na usiku.
Ukivunja mchana ni tofauti miaka yake.
Ndio. Anayevunja mchana ni tofauti na anayevunja usiku. Alafu pia hii watu wanakuwa hawaelewi. Mtu anaweza akafikiri kwamba kuvunja mpaka ushike nyundo au umeshika tofali. Zamani kulikuwa kuna jiwe lile mahususi lilikuwa linaitwa
Fatuma.
Fatuma.
Fatuma. Watu walikuwa wameshazoea kwamba mpaka ushike Fatuma ubomoe mlango, hapo ndo utakuwa umevunja. Hapana. Kitendo tu cha wewe sehemu ya mwili wako kuingia kwenye jengo au nyumba au chumba ambacho sio chako kisheria,
Umevunja kivipi?
umevunja.
Kwa sababu hapo hapo sasa kama ingekuwa tuna, kwa hiyo tuseme kama sheria ingekuwa inasimamiwa ipasavyo, Watu wote tungekuwa tuko gerezani sasa. Kwa maana ya kwamba kwa sasa watu wanachokifanya kwa sababu labda ana mazoea na mtu fulani, anaweza kufika pale akagonga geti, akiona mbona siitikiwi,
Unaweza
Anaingia.
anasukuma geti, anaingia pale, amevunja.
Geti anaingia.
kama hana ruhusa ya kufanya hivyo. Kuna wale ambao wana ruhusa, yani yule mgeni anajua anahitajika kule na mwenye nyumba anajua kwamba fulani anakuja.
Ndio.
Hiyo hazina shida.
Okay.
Mathalan hiyo kesi yako, chukulia kwamba kuna vitu mle ndani vimepotea. Wewe ulishaondoka, vitu vimepotea, wewe ulienda ukumkuta kule geti liko wazi, ukasukuma labda mlango ukasukuma mpaka ndani kule chumbani hayupo. Afu kaondoka. Baadaye mwenyewe anarudi vitu havipo.
Havipo.
Tuchukulie labda kuna mtu alikuona ukiingia mle. Sawa, inawezekana wewe utajikataa kwa sababu tukio likishatokea tena unaweza hata ukasema mimi sijaenda, hakuna aliyeniona.
Sijaenda pale.
Kumbe kuna mtu alikuona. Au kuna CCTV camera.
Sawa. Sasa na kuna hii kwa sababu nasema kuingia kwenye jengo ambalo sio la kwako bila ruhusa, unaingia ukiingia kwenye challenge kama hiyo.
Umevunja.
Kuna hili unapita labda mtaani unakuta kuna jengo limejengwa, watu wengi wanawatumia kama kwenda kujisaidia na kuingia kule ndani. Jengo limejengwa, hamna watu wanaishi pale. Ikitokea mwenye jengo akakukuta upo kwenye jengo lake na hakutambui, akikukamata na penyewe tunafuata sheria. Umevunja kwa sababu ingia kwenye jengo.
Ili mradi mali ile ni yake.
Basi
Sawa, eh? Tena unaweza ukawa na kosa zaidi ya moja. Unaweza ukajikuta mpaka
Shughuli sheria hapo ndo inatuchanganyaga sana hapo. Hapo ndo sheria huwa unasema kumbe kuna muda, ni muda mrefu sana tunavunja sheria.
wewe kwa nini ukakojoe?
sana.
Ni huruma tu ambazo sometimes labda Watanzania tuko nazo.
Sawa.
Jengo la mtu alafu ukiingia tu umetenda kosa.
Ukiingia tu, kitendo cha kuingia tu wewe umetenda kosa. Kwanza unaweza ukajikuta kwenye makosa mengine, lakini kama kuna kosa kubwa mara nyingi huwa wanashtaki lile kosa kubwa. Kwa sababu unaweza ukawa kuna kosa labda la kuingia ukaonekana kwamba dhamira yako ya kuingia tu pale haikuwa njema, kuingia kule kwa jinai.
Kubwa. Sawa.
Sawa, eh? Kwa hiyo hilo wataliacha. Wanaweza kutumia lile la kuingia na kuvunja kama kulikuwa kuna mali kama hivyo ukaiba. Maana wakati mwingine watu kwenye mapagala yao wanahifadhi mabati, wanahifadhi nini.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kukawa na upotevu wa vitu. Kwa hiyo hata kushtaki na kuingia kwa jinai, bali kuvunja.
Upotevu wa vitu. Kuvunja.
Umevunja na umechukua, yani hapo umechukua vitu.
Sawa.
Yaani wataachana na hivyo hayo makosa mengine madogo yote, watakuja kushtaki kwa lile kubwa. Labda waamue kukushtaki kwa yote, kwa maana hili ama hili utakapoangukia.
Tuna safari ndefu, ukiambiwa tufuate sheria.
Kuna kosa kwa sababu hakimu hapo anataja makosa ambayo unaweza ya kwamba ambayo hukumu yake au adhabu yake inatolewa mahakama ya mwanzo. Kuna kitu kimoja na tufahamu labda kwamba kutembea na silaha hadharani ni kosa kisheria, si ndio hivyo? Lakini tunaona kuna wakati fulani, nadhani labda tupate ufafanuzi kutoka kwako, kuna hawa ambao wa Masai, yeye anatembea na silaha yake inaonekana kabisa na kisu na anapita kwa watu, lakini ukipanda kwenye gari, tuseme labda wasafiri hata kwenda Mwanza, ukionekana na kisu unaweza ukaambiwa weka huko kisu chako, hauruhusiwi kuingia na silaha yoyote, lakini yeye ana nafasi ya kutembea na hicho kitu na bado sheria bado, na yeye ni Mtanzania ambaye yuko Tanzania na Tanzania na sheria zipo kwa ajili ya Watanzania. Hili swala vipi?
Kweli naona uko vizuri unafuatilia ya mambo. Kweli kimsingi hilo ni kosa kwenye fungu la 84 la kanuni ile ya adhabu. Inasema mtu yeyote anayetembea na silaha katika hadhara bila ya jambo la halali linaloruhusiwa kisheria kwa namna ambayo inaweza kuleta utisho kwa mtu yeyote, mtu huyo anatenda kosa na silaha yake yaweza kuhodhiwa. Kwa hiyo hili ni kosa. Kosa lenyewe linaitwaje? Kutembea na silaha hadharani.
Hadha, ndio.
Mimi na wewe umetoa mfano mzuri. Kuna ndugu zetu wale ambao tunafahamu. Yaani wale hata ukimkuta nayo jamii nzima ya Kitanzania tunafahamu kwamba kwake hii ni sehemu ya mila na desturi zao.
Sawa, ana fimbo ana kisu.
Sawa? Kabisa. Tena wakati mwingine vinaning'inia hapa nje tunaviona. Sawa? Yeye tunasema sheria imetoa kwake yeye kuna hiyo nafuu au hiyo fursa anaweza kutembea navyo na lisiwe kosa. Lakini tuna wasiwasi na wewe utakapotembea nayo.
Ndugu yangu Mkuria, nani ndugu yangu Mkuria, kutembea na silaha ni shughuli nyingine.
Kwanza sio Masai. Kwa hiyo
Ndio.
kwa kweli hao wengine watatusamehe. Unakamatwa na utafunguliwa kifungu hiki cha kosa, lakini pia hiyo silaha yako Itachukuliwa na
Sasa issue si ni kuleta usawa kwenye jamii, sio?
ndio.
Kwa nini mwingine iwe ni haki yake kufanya hivyo, licha ya kwamba mila desturi yake zinafahamika, lakini kuna mtu ambaye jamii ya wafugaji, ukiachana na Wamasai, tunao hapa hata ndugu zetu, kuna watu kama unaelekea Urambo hivi, wao ni jamii yao hiyo, kisu, fimbo, nini wanatembea nazo ili mradi, kwa sababu wale sio Wamasai wala sio nini, nafikiri wengi ni Wasukuma kule. Wana akitembea nacho huyu inakuwa ni shida. Kwa nini kunakuwa na utofauti kwamba mmoja apewe favor sana alafu mwingine aonekane ni kosa kwake kufanya hivyo?
Yeah.
Kama jamii inayozunguka inaelewa au inafahamu fika kwamba huu ni utamaduni wao, ndio hii inakuja hapa kwamba atakuwa anaruhusiwa kisheria kwamba amekuwa amefanya jambo hilo akiwa na uhalali nalo, yani anatembea nayo akiwa na kama kuna baadhi ya Wasukuma ambao wanafanya hivyo huko wanakoishi wanaishi hivyo, basi inakuwa mna shida. Lakini pia ukienda mahakamani kuna wakati wa kujitetea, inasikilizwa.
Yeah, shida. Ndio. Unaweza utasikiliza.
Hata wewe ambaye unakuwa umekamatwa, inawezekana ulikuwa unaenda kwenye bucha lako, yani wewe unaishi, yani wewe unamiliki bucha. Kwa hiyo umeshika kisu, sawa, nilishika, lakini nilikuwa naelekea buchani mimi, au mimi nauza kuku na wachinja pale pale na nawapatia wateja.
Ndio. Kisu. Ndio. Sawa. Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Kuna kipindi nadhani mwaka huu kuna clip ilikuwa inasambaa kama ulionaga na wewe Zanzibar kule ambako kuna mpaka askari wa jeshi la polisi alijeruhiwa na wale wa Masai ufukweni.
Ya Zanzibar, kwa Zanzibar ile.
Unaona kwamba wale muda mwingine pia nao ni binadamu, wana hasira. Sasa unaweza ukamkwaza kwa aina yoyote huko Toronto hapa mjini akachomoa, unaona, na akakudhuru. Kwa hiyo lengo hasa la kuruhusu kuwaruhusu wao, hatujaangalia kwamba sawa ni tamaduni, lakini inaweza kana madhara, sababu ni binadamu kama wengine. Anaweza akafanywa kosa, na mara nyingi mtu wa hivyo akiwa na silaha atanyanyua fimbo atakutandika.
Akunyooshe kwa rungu lake.
Unaona? Kwamba tunaangalia kwamba usalama, kwa sababu sheria zipo kwa ajili ya kuimarisha usalama pia wa binadamu na kutokuumizana. Sasa huyu na anaruhusiwa kutembea mjini, bora tu sema ingekuwa amebaki mazingira yake kwa jamii yake ambayo anajuana. Sasa yuko mpaka mjini ambapo changamoto za kibinadamu ni nyingi.
Ninakuelewa sana. Lakini ieleweke wazi kwamba kutembea hadharani ukiwa na silaha kama unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ni swala moja.
Ndio. Ndio. Niko. Sawa.
Lakini kujeruhi au kuumiza mtu mwingine hilo ni swala lingine na ni kosa lingine.
Swala jingine. Okay. Sawa.
Kwa hiyo huyu ambaye anatembea na silaha kwa sababu mila na desturi, jamii inaelewa na sera pia ya nchi inafahamu, kwako sio shida kutembea nayo.
Okay, sawa.
Lakini unapojeruhi na katika mazingira kama hayo, kama askari alikuwa katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku, ukamjeruhi, hautajitetea kwamba mimi mila na desturi, hautajitetea.
Ni jadi yangu, hii ni jadi yangu hii. Na msikilizaji, tuko naye hapa Hakimu Mdoe, tunazungumza kuhusiana na ukomo wa adhabu kwa mahakama ya mwanzo. Ametupitisha mengi, lakini pia kwa kudokeza tu kuhusiana na watu kutembea na silaha, adhabu iko vipi, lakini pia kwa nini wameruhusiwa, baadhi ya jamii zimeruhusiwa, na ametueleza hapa Hakimu Mdoe. Unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo, tutausoma hapa ndani ya kipindi hiki Amka na Taa Bora. Kama una swali pia unaweza ukauliza, lakini unaweza ukapiga simu. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78. Piga simu tuweze kuzungumza kuhusiana na ukomo wa adhabu katika mahakama ya mwanzo. Niko hapa na Benedicto Thomas, mimi naitwa Faustin Madilisha. Tuangazie sehemu ya inayofuata, Hakimu Mdoe, kwa maana ya kuangalia kwa nini mahakama ya mwanzo imewekewa ukomo wa adhabu hiyo ambayo utoaji wa adhabu kwamba lazima nyinyi muishie hapa na msiendelee, ama ikivuka hapa, ikivuka mwaka mmoja na miezi 12 na siku moja, nyinyi hamruhusiwi tena kudili na adhabu hiyo. Kwa nini kunakuwa na ukomo huo?
Labda niseme nitajibu hili lakini ni kwa kutumia utashi wangu.
Moja, kwanza tukumbuke kwamba hizi mahakama za mwanzo tunaweza kusema ni mahakama niseme za zamani sana, na ziko karibu zaidi ya mahakama zote na wananchi. Sawa, eh? Kwa hiyo ule muundo na kule kuundwa kwake, kuundwa kwa mahakama hizi za mwanzo kulilenga kuwasaidia zaidi watu wale wa chini. Yaani ndio kusudi mama la kuanzishwa hizi mahakama za mwanzo.
Mahakama za mwanzo si ndo hizi ambazo unakuta zina baraza sijui la wazee sijui nini, si kama hizo?
Yes, naweza nikasema hivyo. Zamani ndio ilikuwa hivyo, lazima kulikuwa na ulazima, lazima wakae na wazee wa baraza.
Ilikuwa hivyo.
Okay.
La zamani ilikuwa hivyo sheria, lakini sasa hivi wanaweza akaamua, hakimu anaweza akaamua endapo swala lililoko mbele yake lina mambo fulani ya kiasili asili kiutamaduni ambalo hakimu kama tunavyojua wanatoka sehemu mbalimbali, anaweza akawa hafahamu. Kwa hiyo anaweza akaita wazee wakaja wakawa wanasikiliza naye. Kwa hiyo ni kweli kwamba kulikuwa kuna haja ya kutengeneza sheria na kanuni kwa ajili ya kuendesha hizi mahakama, kwa sababu zenyewe ni zile ambazo zilikuwa zinagusa watu wale wa chini, tofauti na hizi mahakama nyingine ambazo sasa hata watu wenye pesa na nini na nini wanaweza kufika. Kwa hiyo hizo ndio sababu za msingi ambazo zilipelekea sasa lengo lingine ni kuwezesha watu waendelee kufanya shughuli zao za kila siku za uzalishaji. Yaani ikiwezekana basi watu hata wapatane, watu wasiwe wanapelekwa ikiwezekana mahakamani, wapi mahakamani ikiwezekana, lakini pia wasiwe wanapelekwa jela na nini. Ndio maana adhabu zake zimewekwa ndogo kwa udogo huu, lakini haimaanishi kwamba kwa makosa mengine ambayo mahakimu wakiona kwamba ni makubwa wasipewe adhabu zaidi ya huo mwaka mmoja. Naam.
Kuna swali hapa, kuna msikilizaji anauliza, ni Sabuni Kahama, anasema je, nimemkopesha mtu pesa bila ushahidi, je, nikimpeleka mahakamani inakubalika?
Mwenyewe umesema umemkopesha fedha bila ushahidi.
Bila ushahidi.
Sasa hilo swali lake ni pana, kwamba hana ushahidi kabisa, maana yake hata yeye mwenyewe hajiamini kwamba amemkopesha.
Kwamba nimemkopesha.
Sasa unapokosa hata wewe mwenyewe imani yako.
Sasa yawezekana anachokimaanisha ni kwamba alimkopesha lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anashuhudia kwamba huyu mtu anakopeshwa hela, ila walikuwa wawili tu, kwamba bwana mimi na Benedicto tunakopeshana wawili, sio? Hakuna mtu labda hayupo Hakimu Mdoe hapa, hayupo labda mtu mwingine ambaye anashuhudia kwamba yes, huyu anamkopesha mtu fulani, labda ndo anakimaanisha hicho.
Sawa, na mimi nilielewa hivyo, nilikuwa najaribu kuleta kama changamoto hivi, challenge. Sawa, kwa kweli kuna watu ambao wanafanya hivyo, wanaingia kwenye makubaliano, mikataba ya namna hiyo, na tunasema hii inachagizwa na watu kuaminiana kule kupitiliza, kwamba nakukopesha wewe kwa sababu nakufahamu ni rafiki yangu, ni jamaa, ni ndugu yangu, kwa hiyo nakupa fedha nikiamini kwamba ile tarehe au siku ambayo umeahidi utanilipa. Sawa, eh? Sasa ushahidi unaofika mahakamani kwa kuwa ni unapimwa kwa mizania, maana yake yatakuwa ni maneno yako dhidi ya maneno yake. Na ushahidi wa namna hiyo, yule ambaye ushahidi wake ni mzito, kama wewe ulikuwa unasema kwamba nimemkopesha, lakini kauli zako au maneno yako yale ya ushahidi mahakamani ikaonekana hayana uzito kama huyu mwenzio akawa na hoja yeye, basi utakuwa umeshindwa.
Akawa na hoja yani.
Mathalan wewe unasema kwamba ilikuwa ni saa 4 asubuhi alikuja nyumbani, sawa, kuazima hiyo fedha nikampa, sawa, lakini yeye akawa na ticket inaonyesha toka saa 2 anasafiri anaenda Mbeya, sawa, akaleta ticket. Tunasema wakati mwingine kwa sasa hivi tunaweza tukasema tumechukua ile ticket ambayo inatoka kwenye mashine electronic, imeonyesha kwamba huyu alikuwa na safari saa 2.
Electronic ile.
Bila shaka kutoka Tabora kwenda Mbeya ni zaidi ya masaa mawili matatu. Kwa hiyo asingeweza kutenda kosa saa 4. Kwa hiyo mpaka wewe utueleze wewe sasa kwamba huyu alikujaje wakati alikuwa na tiketi.
Na alikuwa safarini.
Wakati wote tunafahamu kwamba mtu anaweza kata tiketi lakini asiende, au mtu anaweza kuwa na azima mbaya, ana kusudi baya, akawa ametengeneza tiketi ya mchongo sasa zile feki, ili akija atoe kama utetezi, kwa sababu anajua kwamba huyu jamaa anamruka huyu baadaye. Kwa hiyo ni maneno yako dhidi ya kwake.
Hapo kupona huwa inakuwa ni ngumu.
Unaweza ukapona.
Kama ushahidi, ukikuta ushahidi kama jamaa ameleta ushahidi wa namna hiyo, wewe hesabu maumivu pesa yako. Ile ndio wanasema tunamwachia Mungu.
Kuna kitu kimoja, nilikuwa mkoani Geita kule nyumbani, unaona. Sasa nilikuwa nasikia story, unajua hawa wana vikundi, wanakuwa si wanachama wao. Sasa mmoja wa wanachama alifanya kosa, alimuuzia mtu matofali. Sawa? Matofali haya ya kuchoma. Alipomuuzia, lakini tena akaja akamuuzia mtu mwingine. Matokeo yake huyu aliyeuziwa mara kwanza alipokuja kuuliza akakutana na kipigo. Sawa, akampiga, yaani mwenye matofali mwenyewe ambaye kauza akampiga huyu. Huyu naye akaenda kulalamika mahakama ya mwanzo, kwa sababu ndio kuna mahakama ya mwanzo pale. Sasa baadaye mwenendo wa kesi ulivyoenda ikafikia hatua ya hukumu. Huyu sasa amekuta na makosa kweli. Lakini hakimu akawapa nafasi ya wao waelewane. Kwa sababu ilikuwa inasemekana anafungwa miezi 6 kifungoni, lakini akasema kwamba kabla hatujafikia huko mapumziko, nendeni mkaelewane, tunaendelea au mnalipana.
Lakini tumuelewane sasa.
Hii inakubalika kwamba tuache kufuata sheria inavyosema, huyu kafanya kosa, tunawapa nafasi ya kuweza kuelewana wao ili kesi ishie pale.
Nashukuru sana kwa swali zuri pia.
Bahati nzuri Hakimu Mdoe yuko kwenye mahakama ya mwanzo.
Ehe.
Sawa. Ni hivi, kwanza tuelewe wazi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa, pamoja zimetungwa hizi sheria zenye adhabu kali nyuma yake, lakini hakuna kitu kizuri kama watu kuendelea kuwa na mahusiano mazuri ili waendeleze nini? Uzalishaji. Mwaka juzi kama sikosei, au kabla ya mwaka juzi, tulikuwa na kauli mbiu kwenye wiki ya sheria, kudumisha suluhu, yani watu wawe wanapatana, sawa?
Sawa.
Wakati mwingine mpaka kwenye zile kesi ambazo unaweza ukaona zinaogofya, hata mahakama kuu ikienda kule wanajaribu kupatanishwa. Sawa? Ni kwa sababu tunatamani sana watu wapatane. Moja ya makosa ambayo wanaweza mahakama ikaruhusu ni hiyo. Hata kule kugombana kule hadharani ambako hakuna madhara sana, mahakama inaruhusiwa, na ni maamuzi ya mahakama kuu yaliwahi kutoka yakasema kwamba haya, mfano lugha ya matusi kule kugombana, kuna kule kugombana ambako watu hawajaumizana sio nini, watu wanaruhusiwa kupatana. Lakini pia hilo lako sioni kama lina shida sana endapo mahakama inaruhusu. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanaweza kudondokea kule na mahakama inaruhusiwa kabisa.
Sawa.
Na tunasema ina kinga ile ya kisheria kwa sababu maamuzi yalishatolewa ili ikiwezekana watu waendelee kuwa na mahusiano,
Kwa tunapunguza kisasi kwa sababu huyu
kuondosha visasi.
Anaweza
anafungwa na ana familia yake. Sasa hao wakaenda kusema ametufungishia mtu wetu, mmemfunga. Sasa ngoja. Kwa hiyo tunaondoa ile ugomvi wa kuendelea mara kwa mara kwa sababu anaweza akatoka afa akaendelea.
Ni sawa. Na umetumia neno zuri, visasi, kuondoa
Sawa,
Kwa
visasi.
sasa.
kuzungumza hivyo Hakimu Mdoe, kwa maana ya kwamba kama kuna room pia ama kuna nafasi ya kuwaacha hawa ambao wameshtakiana kwenda kuzungumza, ni wazi kwamba sheria zipo, lakini pia kuna ubinadamu ambao pia inatakiwa utumike kwenye maamuzi wakati nyinyi mnafanya maamuzi ya kesi mbalimbali.
Ndio maana tunasema busara, na mara nyingi tu tumeona busara ikizidi sheria. Kuna wakati tunakuwa tunaona hivyo, si ndio? Busara, lakini busara hiyo lazima iwe inachagizwa na sheria ile ile. Sheria hiyo ambayo imetengeneza kosa, basi uongozwe nayo ili utakapotoa adhabu hiyo itumike.
Kuna mzee mmoja alikuwa anapenda sana kesi, yeye ni kosa kidogo tu, yani hata kama mkipishana barabarani usipomsalimia akaambia ni haki yangu kusalimiwa, anakwambia usipomsalimia basi unakosa, anakwambia tutafikishana mbali. Kwa nini hujamsalimia? Yani shughuli yake ilikuwa yani kuna time mnaishi naye kwa machale.
Tutafikishana mbali.
Yani ukipata mtu ambaye ana roho hiyo kwamba bwana kila kitu ambacho yeye anakiona kwamba hujafanya kile ambavyo unapaswa kufanya, labda fika pale labda hujamsalimia shikamoo mzee wangu nini, hujamchangamkia ipasavyo, na ikionyesha labda una sura tofauti kwamba bwana mbona huyu mzee kama simuelewi elewi, yeye anakufungulia mashtaka. Yaani alikuwa ndo tabia yake iko hivyo.
Huyo mzee.
Yaani alikuwa ni mtata mtata fulani hivi yeye na sheria. Yaani kwanza yani hapitishagi mwezi hajaingia mahakamani kwenda kushtaki. Hajafika yani Sidhani kama kuna kesi ambazo zishaisha za yule mzee pale mama. Nafikiri ni mahakama ya mwanzo ile nyumbani kule. Yaani ilikuwa ni yeye na kesi zake ni vikesi vidogo vidogo ambavyo watu wanaamini kwamba mbona huku tunaweza tukazungumza tu mambo yakaisha. Lakini anakuambia sisi tutafikishana. Lengo lake ilikuwa ni malengo yake ni makubwa, ni swala zima la kulipwa.
Tutafikishana mbali.
Yeye anachokiamini bwana, kesi yoyote akifika pale anadai kiasi fulani basi mnamtoa. Lakini kama kuna nafasi ya kuelewana huku, kuna time anasema sheria zipo lakini hazitunyimi kwenye swala zile la maridhiano, sio ile bwana nilifanya kosa, bwana nisamehe, maisha mengine yaendelee.
Busara.
Lakini hiki cha kusameheana pia si ndio kile ambacho pia uwepo wa watu kukubaliana ndo chanzo pia cha kuongezeka kwa matukio ambayo ni mabaya. Au nyinyi mnatazama vipi kwenye swala zima la maridhiano?
Kwanza hii maridhiano ni dhana ambayo kwanza hutumika zaidi kwenye kesi zile za madai. Sawa eh? Kwenye kesi zile za madai asilia, yani madai yale original, tunasema ni mojawapo ya hatua ambazo hakimu au mahakama inapaswa kuzifuata mwanzo kabisa kabla watu hawajaanza kusikilizwa, kwa maana ya mashahidi. Lazima watu hao watafutiwe nafasi ya kupatana. Na wakati huo ni pale ambapo hakimu ama jaji yeye anaweza akawa tu kama msikilizaji, anawasikiliza wao wanachokitaka, anasikiliza yale masharti yao na nini. Wakati mwingine humuondoa upande mmoja abaki na mmoja ili kumsikiliza wewe unasemaje. Alafu baada ya kumsikiliza wewe anasemaje, atamuita yule, huyu naye atatoka, naye atakuja atamueleza unasemaje. Alafu kwa kutumia mbinu zile za kisuluhu, hakimu au jaji atajaribu kutengeneza mazingira ambayo huyu mwingine kama anaweza basi aliafiki hili, lakini mwisho wa siku yanakuwa ni makubaliano ya wao wenyewe, kwa sababu kila alichokisikia kwa mwenzie ndicho ambacho atakileta kwa huyu kwa mtindo ule wa kutafuta suluhu. Kwenye kesi za madai nimesema hiyo ni swala la lazima. Kwenye kesi za jinai ndio kama hivi tunavyosema kwamba kuna makosa yale ambayo mahakama ni lazima ijitahidi kutafuta suluhu kwanza kabla ya mathalan mke na mume wamepishana nyumbani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa eh? Wamepishana nyumbani, ikatokea mmoja akamjeruhi. Naacha kusema kwamba hajamjeruhi, sio tu matusi, ikafikia kwamba huyo akamjeruhi mwenzie. Anaweza akawa amemjeruhi padogo au akamjeruhi pakubwa, lakini sio ile athari kubwa sana, si ndio? Hawa watu ni mke na mume. Huyu aliyempiga mwenzie ni mume. Chukulia yeye ndio alikuwa mzalishaji, alafu mama ni mtu wa nyumbani.
Na sometimes mke, yani usitaje tu sasa hivi na anamka anapiga.
Sawa.
Lakini ukisema mume tu hapo utakuwa huku unawatenga.
Sawa, basi ngoja nirudi kwako. Sawa, mwanamke akamjeruhi mwanamme.
Sawa.
Mwanamme ndo alienda kufungua kesi. Lengo langu lilikuwa kwamba huyu mzalishaji ndio yule ambaye katenda kosa. Basi ni mwanamama ndio aliyekuwa mfanyakazi, alafu baba akuwa na kazi, yupo nyumbani.
Yupo nyumbani, yupo nyumbani.
Ehe. Sasa chukulia mfano kama huu, kafanya kosa kweli, na ukisema tuje tufuate kile kilichopo kwenye vitabu vya sheria, bila shaka huyu ataenda atafungwa. Kuna watoto, ukute huyo mama pia ana mtoto mdogo ambaye bado angali ananyonya, au kuna wengine ambao bado anasoma wanahitaji matunzo moja kwa moja kutoka kwake au kwao. Sasa ili kuepusha hayo, lakini pia tukumbuke kwamba lengo mama hapa ni hawa watu waendelee waishi kwa amani. Kwa hiyo mahakama itatafuta, hakimu jaji atatafuta namna ile ya kuwawezesha watu kama wanaweza wapatane. Inawezekana ni hasira na nini, inawezekana ilikuwa ni fumanizi ambalo lina hasira za pale kwa pale. Watu wakipata muda kidogo wa kukaa kutulia huwa wanashuka.
Wazungumza, tumsikilize hapa msikilizaji katika laini ya simu leo. Pole sana, usiupige tena, rejea tena hapa kama una swali lako unaweza kauliza, lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Nambari ya kuweza kupiga simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze kuhusiana na ukomo wa adhabu kwa mahakama ya mwanzo. Kwa hapa
Kuna kitu ambacho nimekisikia hapa na amesema moja ya mashauri au ya mambo ambayo mahakama ya mwanzo inajihusisha nayo ni pamoja na madai. Kuna madai pale kwamba labda mtu anamdai kiasi fulani. Sasa tutoke kwenye kiasi tuje kwenye swala la madai. Pia inaweza kawa ni madai ya ardhi. Ardhi tunakuta labda mitaani, kwa sababu mahakama ya mwanzo ipo karibu sana na jamii.
Na jamii kwa
Kuna hizi changamoto za mipaka. Huyu ameingia kwenye eneo langu, ameng'oa katani, ameweka sehemu fulani. Mahakama ya mwanzo, kuna sehemu nilisoma kwamba inasema mahakama ya mwanzo haisikilizi madai ya ardhi, ila kuna mabaraza ya vijiji, kata pamoja na wilaya ndo wanashughulikia mambo hayo. Wakati nyinyi mpo maeneo haya, kwa nini mabaraza ya vijiji yapewe nafasi ya kusikiliza changamoto za ardhi kama hizi, lakini sio mahakama ya mwanzo? Au kuna tofauti na kile ambacho nilichokisoma nikakielewa?
Uko sahihi, mahakama ya mwanzo hata hizi mahakama nyingine zote, yani ya wilaya na ya mkoa, isipokuwa mahakama kuu ina uwezo, ndio pekee yenye uwezo wa kusikiliza kesi zenye viashiria vya ardhi.
Sawa.
Kesi pekee ambayo mahakama ya mwanzo na hizi nyingine, yani wilaya labda mkoa, inaweza kusikiliza ni kule kuingia kwa jinai kwenye eneo ambalo sasa ni lako kihalali, yani tayari wewe una uhalali wa kuwa na hilo eneo. Kwa hiyo mtu akiingia sasa kwa nia ovu na nini, ndio ile tunasema kesi ya kuingia kwa jinai kwenye eneo lako.
Sawa.
Lakini ishu za mipaka na mambo mengine kama ulivyoyasema hapo au kuyataja, zile kesi zinaenda kwenye mabaraza kama ulivyoyataja kuanzia kijiji.
Sawa. Sawa. Sawa.
Naam.
Na msikilizaji, tunaelekea tamati ya kipindi chetu kwa sasa, dakika kama 5 hivi zimesalia.
Okay.
Hakimu Mdoe, kama kuna chochote cha kumalizia kwenye mada yetu hii, tumalizie kusudi tuweze kuagana kabisa na wasikilizaji.
Sawa, nashukuru. Labda kwa kifupi tu, kwa maana ya kwa sababu tulikuwa tunazungumzia adhabu, labda niseme tu kwa nini adhabu zinatolewa. Kwa nini adhabu zinatolewa? Adhabu hutolewa kwa malengo kadhaa, lakini moja ni kwa lengo la kulipa kisasi. Sawa, eh? Ama kukomesha. Aliyeua kwa upanga naye anapaswa auawe kwa upanga. Hiyo ni moja ya sababu hasa kwa nini adhabu hutolewa. Sawa? Lakini kuna ile sababu nyingine ni kutiisha au kuogofya, kumfanya mtu aliyetenda makosa au ambaye ana kusudi la kutenda makosa kama hayo naye kuogopa kwamba mwenzangu alifanywa vile, sasa hivi hatumuoni hapa mtaani, yuko ndani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo anaogopa asirudie tena. Lakini pia adhabu hutolewa kwa lengo la kumrekebisha ama kumfunza yule mtenda kosa. Ndio maana wakati mwingine tunawapeleka watu kwenye shule zile au kwenye sehemu za maadilisho kupata maadili mema. Au wakati mwingine anaweza kuwa ndani lakini anafanya kazi zile ndogo ndogo anapokuwa jela kule, wanafanya kwa yale makosa ambayo anakuwa hajapewa muda mrefu, adhabu za muda mrefu. Kwa lengo ni kumrekebisha au kumfunza. Lakini kuna malengo mengine ni ile kuzuia kabisa kitu kama hiki kisitokee. Sawa, eh? Kuna adhabu kama hiyo ya kunyonga. Mtu ukimnyonga maana yake huyu hawezi tena kufanya kwa sababu hayupo tena. Au kifungo kile cha maisha au kifungo kile cha miaka 30.
Ndio.
Wewe una miaka 30, ufungwe miaka 30. Unatoka leo. Kwa hiyo kuna nani kama hiyo.
Hapana.
Lakini pia kuna kurekebisha tabia au kurejesha mtu kwa tabia ile yake ile ya zamani nzuri kabla ya kuanza huo ukorofi, wizi na unyang'anyi. Lakini pia kuna kukataza na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hizi ni ndio sababu kwa ufupi kwa nini adhabu hutolewa.